Naam, bwana, kama tunavyofahamu kwamba Harmonize bwana yuko huko Canada na hii ni show yake ya tatu sasa hivi anafanya. Alianza Toronto, Ottawa na anazidi kuendelea kuperform katika majimbo tofauti tofauti huko nchini Canada. Bwana, show hii tumeona hapa kuna page imekuja kuripoti. Hii ni page ya Abi Kubanga, shabiki namba moja kabisa wa Harmonize Konde Boy, amekuja kutoa ripoti kuhusiana na show ambayo amekuwa akiperform Harmonize huko Canada, na kiukweli inaonyesha kwamba watu walikuwepo wengi tu wamejitokeza, na huu ndo ule ukumbi ambao Harmonize aliwaonyesha mashabiki zake kabla hajaanza kuperform wakati anafanya sound check. Kwa sababu kwa show iliyopita kabla ya hii wadau wengi sana walikuwa wanasema sana kwa kidai kwamba Harmonize bwana amefanya show huko Canada, lakini watu walikuwepo walikuwa wamejaa kutokana na kwamba Harmonize show yake bwana, walikuwa wanadai kwamba ni show ambayo ilikuwa inafanyika katika ukumbi mdogo mno, yani ukumbi ambao Harmonize alikuwa ana perform, wadau walikuwa wanasema kwamba ulikuwa ni mdogo ndio maana akajaza. Lakini this time around kabla haja perform katika huu ukumbi hapa, ni kwamba alionekana kwanza Harmonize alirecord video kuonyesha venue ilivyo, ukubwa wa ule ukumbi, and then video pia zimevuja baada ya kuperform kwamba watu walikuwepo wamejitokeza, na tumeona ameperform moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri zaidi kimataifa. Hapa nazungumzia nyimbo ya Single. Umeona bwana, kwa hiyo Harmonize aliperform wimbo wa Single. Yeah, so vibe lilikuwa la kutosha na watu walikuwa wamejitokeza wa kutosha katika show ya Harmonize huko Canada, na wadau mbalimbali bwana wameona kwamba of course baada ya Harmonize kuperform huko Canada na show ilikuwa iko poa kabisa, wala sio vile kama the way ambavyo watu walikuwa wanadhania. Na hata hivyo, ili ujue kwamba show za Harmonize zilikuwa zinaenda poa tu, wala hazikuwa mbaya, labda kwa kusema kwamba labda mauzo ya tiketi hayakuwa mazuri au watu ambao walikuwa wamejitokeza kwenye venue walikuwa wachache, ni kwa sababu hatujauoni, yani ukipita katika page tofauti tofauti huko mitandaoni au kwa watu ambao wanamponda sana Harmonize, huwezi ukakutana na video zile ambazo zinaonyesha kwamba Harmonize amekula za uso, labda katika show ya Harmonize watu hawakujaa. Uoga kwa kawaida wasanii wetu akiendaga nje alafu wasijaze, uoga kuna video nyingi sana uoga zinasambaa kuonyesha magepu katika shows ambazo wasanii wetu wana perform huko nje ya nchi. Umeona bwana, lakini kwa so far katika show za Harmonize hatujakutana na page yoyote ile ambayo imeposti kuonyesha labda vitu vya aibu ambavyo vimetokea katika show hizo. Ukitazama ni kwamba video zote ambazo zimesambaa zinaonyesha tu watu walikuwepo, watu wana have fun, vibe lipo na mambo mengine yanaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na baada ya show hii ni kwamba kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, hii ni show ya Toronto au ilikuwa ni Ottawa? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema bwana, hii ilikuwa ni Ottawa mzee. Umeona eh? Kwa hiyo hii ni show ya Ottawa huko huko Canada, ila majimbo ni tofauti. Tuliiona ile show ya Toronto siku ya juzi, lakini ndo hiyo show ya Toronto ndo watu wakasema kwamba watu walijaa kwa sababu ukumbi ulikuwa mdogo. Lakini hii ya Ottawa Harmonize kabla haja perform, ndo nimekuambia hapo awali katika video hii kwamba alirekodi kwanza kuonyesha watu venue ilivyo, ukumbi ulivyo, ukubwa wa ile sehemu ambayo ana perform, and then ndo hizi video pia zimekuja kusambaa. Kwa hiyo hii ni Ottawa. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Best amekuja ameandika kwamba bwana, jamani, hizo show mnachukua mbele tu, mbona nyuma hatuoni? Kuna mdau hapa amekuja kuuliza hivyo. Nadhani hizi ni video ambazo zimevuja tu, zimekuja zimerekodiwa tu, not professional, lakini Harmonize mwenyewe nadhani anakuaga na ile camera crew yake itarekodi video za show nzima, kuanzia maandalizi show, watu walivyokuwa na vibe, wataonyesha umati uliojitokeza mpaka nyuma, watu wataona, watapiga madrone shot yale na nini, kwa tutaona vizuri zaidi kupitia page ya Harmonize mwenyewe akiposti. Lakini kwa sasa hivi sisi tumekutana tu na video za hapa na pale za wadau ambao Walihudhuria hii show huko Ottawa, Canada. Umeona bwana, tukaona tukupe hiyo update haraka haraka. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa anasema bwana Bombo Kla, bwana mpeni maua yake huyu jamaa. Huyu anaitwa Adam Senat amekuja kuandika hivyo, anadai kwamba Harmonize apewe maua yake. Anatuwakilisha, yani anafanya show Canada, na ukiangalia hata sasa hivi hapa Tanzania hakuna msanii mwingine ambaye ameenda nje kufanya show zaidi ya Harmonize. Umeona? Diamond tunajua kwamba yupo, Alikiba yupo Tanzania, Rayvanny tulisikia, tulipata habari kwamba Rayvanny ametoka na yeye. Umeona eh? Kwa hiyo kuna wasanii wachache sana hapa Bongo ambao wanafanya show ambazo watu wanazijali, wanajali kwamba msanii fulani yuko nje anafanya kitu fulani. Kwa hiyo mmoja kati ya wasanii hao ni Harmonize. Umeona bwana? Mhm. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hebu naombeni muende mkaangalie show ya Rayvanny Dubai, alafu mje mkompe na hii ya Harmonize. Yeah, of course kama nilivyosema, kumbe Rayvanny naye pia amefanya show Dubai. Umeona? Na inasemekana kwamba huko Dubai bwana Rayvanny amefanya show kali sana, watu wamejaa. Umeona? Sasa hatujajua kwamba hii show ya Rayvanny huko Dubai ni show ambayo ameifanya yeye mwenyewe tu peke yake au ni zile show za utangulizi. Yani unajua bwana, kuna show zile kama concert, wasanii ni kibao, lakini miongoni mwa wasanii hao unakuta msanii fulani naye pia yupo. Tofauti na Harmonize, yeye ni show ya kwake yeye mwenyewe, sio show ambayo labda wamealikwa wasanii wengi na yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamealikwa. Umeona? Kwa hiyo hii sidhani kama ni tamasha. Hatujajua kama show ya Rayvanny ni tamasha au la, tutaifuatilia, tutakuletea pia habari hapa hapa Trend TV. Kwa kuna wadau wamesema kwamba wakaangalia pia watu wakaangalia pia show ya Rayvanny huko Dubai. Lakini tunafahamu kabisa kwamba wasanii wetu hapa Bongo bwana wana nguvu sana katika nchi hizi za Uarabuni. Tulishazungumza kwamba nchi za Uarabuni na Ulaya huko wasanii kutoka Afrika wana nguvu sana, hususan kutoka huko Tanzania. Ukiona msanii wetu hapa ameenda kuperform Dubai, ujue lazima atajaza, kwa sababu watu wa Dubai wanafuatilia sana mziki wa Afrika huko Afrika Mashariki. Ukiona msanii wa kutoka Tanzania ameenda kufanya show Oman au Saudia, huko kote wanajaza. Na sio huko tu, siku hizi mpaka wasanii wetu akienda mpaka Ujerumani na Spain. Lakini upande wa magharibi sasa, Marekani na Canada, huku kidogo kuna ugumu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwa show ambazo zinaendelea kwa upande wa Harmonize ni kitu tu cha kumpa cha kumsupport, kumpa maua yake kama mdau hapa alivyoandika kwamba Harmonize anatakiwa apewe maua yake kwa sababu ni msanii ambaye anafanya show nje. Sasa hivi ukiangalia wasanii wetu wengi wengi sana sasa hivi bado hawajatoka, hawajaenda kufanya show nje kama the way ambavyo Harmonize anavyofanya show nje back to back. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau ukitazama tu ukitazama show za Harmonize sasa hivi zinazoendelea, ila kiukweli mimi sijapenda dress code alivyovaa kaptula na nini, bonge la kaptula hivi ya kidogo kwenye upande wa kuvaa Konde hakuwa na designer nadhani kidogo bwana amefeli kwenye upande wa kumdesign nguo Konde. Lakini in short, ukizungumzia swala la show, show iko poa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe. So make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.